Kwa hiyo ndugu zangu, panga zote kikoi na nini ni kwa ajili yenu. Hii ni ishara tu ya wazi kwamba mbinguni sherehe tayari inafanyika. Lakini mtumishi wa Mungu huyu babu sandao umepungua, lakini nafikiri wiki mbili tatu atakuwa amesharudi kulikava mwili wako tena vizuri. Bwana asifiwe. Huyu tayari amekwisha kumpokea sala ya toba, kumpokea Yesu kwa maana ya kwamba nimemwongoza sala ya toba kama siku mbili zimepita, si ndio hivyo? Ya, tulifanya mahojiano ya kina, baadaye akalazimika tu kusurrender mbele za Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe utakuwa mmoja wa washangiliaji. Kwa hiyo utarudia sala ya toba.
Amen.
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 Kwa hiyo unaweza ukaenda tu kwenye kiti chako, kwa tunashangilia na utakuwa ukishangilia. Wewe jina lako limeshaandikwa, labda jana leo limefutwa, lakini kuanzia siku ile jina lako limeandikwa. Kwa hiyo karibu ndugu zangu, mpige magoti hapa. Ya. Mtanifuata kwa maneno haya, na ningependa mike pengine iwe karibu ili hata majirani kule wajue kwamba kanisa linaendelea kuongezeka. Kama boda boda. Kuna rafiki yako yule alikuwa amenyoa kiduku denge moja zito. Tulikutana naye kama siku mbili, akasema mchungaji, Jumapili na sisi tutakuja, lakini sasa hiki kiduku tena hiki. Huyu yake ananiambia mimi tayari mambo yameshakaa vizuri mchungaji. Nikampa sadaka kwa mpaka shefu amekutoroka. Alienda Kigoma jana. Nikamwambia basi mambo yamekaa vizuri. Tukifika hapa huwa hatuna haraka na ibada, maana ni watu muhimu hawa watu. Ya. Fumbeni macho. Kwa hiyo mtanifuata kwa maneno haya ambayo yatapeleka sasa au yatapelekea Yesu kuondoa majina kwenye kitabu cha hukumu na kuwaingizieni majina yenu kwenye kitabu cha uzima cha wenye haki. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu,
Baba Mungu, katika jina la Yesu,
wewe Mungu mkuu,
wewe Mungu mkuu,
niko mbele za uso wako, nimepiga magoti leo kama ishara ya kukuheshimu, na niko mbele ya mtumishi wako uliyempaka mafuta, na niko mbele ya watakatifu wako walio wengi wanashuhudia mkataba huu.
niko mbele za uso wako, nimepiga magoti leo kama ishara ya kukuheshimu, niko mbele ya mtumishi wako uliyempaka mafuta, na niko mbele ya watakatifu wako walio wengi wanashuhudia mkataba huu.
Nimeamua kuingia mkataba huu kuanzia sasa.
Nimeamua kuingia mkataba huu kuanzia sasa.
Ninamkataa shetani na mkataba wake, kwa kuwa ana nia mbaya, niangamie pamoja na yeye jehanamu ya moto milele yote.
Ninamkataa shetani na mkataba wake, kwa kuwa ana nia mbaya, niangamie pamoja na yeye jehanamu ya moto milele yote.
Natangaza kuanzia sasa, shetani, huu mkataba ni batili kuanzia sasa.
Natangaza kuanzia sasa, shetani, huo mkataba ni batili kuanzia sasa.
Nimekukataa kwa jina la Yesu.
Nimekukataa kwa jina la Yesu.
Namkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu mahali popote.
Namkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu mahali popote.
Ee Yesu, unisaidie katika taabu, nitakukiri; katika raha nitakukiri.
Ee Yesu, unisaidie katika taabu, nitakukiri, katika raha nitakukiri.
Maisha yangu yote naomba unisaidie.
Maisha yangu yote naomba unisaidie.
Laana za ukoo, nguvu za mizimu hazitatajwa tena katika maisha yangu.
Laana za ukoo, nguvu za mizimu hazitatajwa tena katika maisha yangu.
Asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa unaingia sasa ndani yangu na maisha yangu utayaongoza wewe, uwe dereva wa maisha yangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa unaingia sasa ndani yangu na maisha yangu utayaongoza uwe dereva
Enyi mashetani, nimetangaza nimeokoka na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu, ninakusihi sasa uliondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima cha wenye haki.
Cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima cha wenye haki.
Nafurahia jambo hili kunipata mimi katika jina la Yesu.
Nafurahia jambo hili kunipata mimi katika jina la Yesu.
Amen. Basi tulia, watu wa Mungu wote tushirikiane pamoja na mimi kumtukuza Mungu pia kwa ajili ya jambo kubwa hili alilolifanya. Unaweza ukafanya mkutano watu wasiokoke, alafu kuvunjika moyo.
Lakini kumbe mbegu zimepandwa katika masikio ya watu, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu ameona ile nia ambayo iko katikati yetu. Baba, kwa neno lako Jehova Shama, Jehova Shaddai, takatifu wa kweli, Jehova, na kutukuza kwa ajili ya kijana huyu Innocent, namuweka mikononi mwako Mungu, kwa kuwa hukuruhusu mauti kumtawala wala hukuruhusu kifo cha ghafla kumpata, ili Mungu aifikie siku nzuri kama hii ya leo. Baba, jambo kuu hili Mungu limetendwa na wewe, umeliondoa jina lake kwenye kitabu cha hukumu na umemsamehe dhambi na umemtakasa kwa jina lako Yesu Kristo. Naomba mashetani ya kila aina na mikosi ya kila aina, laana za kila aina, Baba, zisitajwe juu ya kijana huyu. Baba, asante kwa sababu umemsamehe dhambi na kila jambo lililo juu lililokuwa likihengi katika ulimwengu wa mashetani, Baba, nimelifuta kwa utukufu wako. Rikobashaborika barababasaka. Na kutukuza Mungu kwa ajili ya kijana huyu tena. Baba, namuweka mikononi mwako Mungu, natangaza uzima na afya na furaha tele itajwe katika maisha yake. Baba, awe mbali na kuonewa na umpe maisha mema ya furaha, fedha, chakula na kila mahitaji yake umpatie kwa damu ya mwana-kondoo. Tumeomba Mungu na tumeamini haya, watakatifu wako sasa ndio hao, uwaongoze katika kweli yako yote, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amen. Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Ibada tu ikiisha, muonane na katibu.
Amen.
Ibada ikiisha, ili mpate maelekezo kidogo. Amen. Basi mpate watu wa kuescort kwa ajili ya vitu vyao.
Amen, amen, amen.